Min asbabi inhirafi nisa, miongoni mwa sababu zinazofanya wanawake wapotoke. Ya kwanza katika hizo sababu ni mwenye boma, mwenye nyumba, baba, mume kutokuonekana nyumbani. Na mtu ni mchunga wa nyumbani kwake, na yeye ataulizwa. Ndugu yangu, ukitaka mke wako na familia yako iendane katika utaratibu, kuwa msimamizi mzuri, tafuta nafasi za kukaa pamoja na familia. Wewe ukitoka umetoka, wenda wapi wewe? Shetani anatumia fursa, anatumia wakati ya kwamba sasa hufika mahala akawa yeye anakuwa anacheza, anaogelea mle nyumbani shetani. Kwa sababu gani? Wali baba haulizi wala hana shughuli na nyumba, yupo tu. Unadhani nini kitaendelea humu ndani? Haulizi mkengo, umeswali leo au hujaswali, na ni kipi kimekuzuia usiswali? Hakuna maswali ya namna hii. Unategemea familia gani? Ni mke huyo unayekaa naye, na wale watoto watakuja wa namna gani? Bal inna tahawuna bisala yaftahu abwabu sharri, kule kufanya uzembe na swala kunafungua milango ya shari. Tunapozungumzia masala ya wanawake, unafika mahala wanaacha njia sahihi, lazima ujue mwanamume una mchango mkubwa sana sana. Tafrit baadhi alawliya wa taajjuluhu fi almuwafaqati ala man takaddama likhitbati ibnatihi. Kuna makosa mengine tunafanya. Umelea binti vizuri, umekaa naye vizuri, umemwandaa, unajua huyu sasa nimeandaa mke wa mtu hasa, lakini kosa linakujaje? Inafika mahala anatokea mtu kuja kuchumbia bila kuangalia ni nani huyu, mradi kuna gari nje hapo, kuna Mercedes Benz iko nje. Akimwoa leo, baada ya siku mbili tatu, bwana, utaratibu wa hapa ndani mijishungishungi nje, ukitoka gari ni hii, lakini hakuna hijabu. Na udhaifu wa wanawake mnaujua. Una nini hapo? Umelea au umeharibu? Huyu yuko tena kwenye njia sahihi au hayupo? Anafanya mambo ukikutana nayo unaweza ukazimia. Utafanya nini? Yuko kwake. Mcheni Mwenyezi Mungu, enye mawalii wa hawa mabinti, mcheni Mwenyezi Mungu, nafanyeni kauli ya Mtume iwe ndiyo mwono wenu wa macho yenu. Ipi? Ile inayosema pindi atakapokuijilieni mtu ambaye dini yake mnairidhia na tabia yake mnairidhia, muozesheni. Kama hamtofanya hivi, subirini nini? Subirini fitna na uharibifu mkubwa katika ardhi. Kuna baadhi ya watu akishakuwa na mabinti ni wa mama, ni wa mke wake, haulizi lolote, haulizi leo hawa watoto waliswali, hawa watoto walienda shule, walienda madrasa, watoto wamefanya muraja wa Qur'ani nyumbani, wamesoma Qur'ani leo. Haulizi chochote ila katika munasaba wa nini, ma yataallaqu bisihatihinna wa dirasatihinna. Atauliza tu sehemu mbili: vipi wazima watoto wazima, eh? Vipi wamekwenda skuli, eh? Wamekwenda skuli, basi mambo yashakwisha. Murakaba unakuwa hauko. Kwa hiyo wewe unakuwa na msimamo wako wa kidini na nyumbani kunakuwa na msimamo wake wa kidini. Unadhani una watu, kumbe wewe ushapoteza siku nyingi. Ndio unashangaa binti yako anaibukia mahala, ukaangalia television unaweza ukaanguka, lakini kumbe uliandaa wewe bila kujua. Kama ulikuwa ufahamu, kuwa karibu na mabinti, kuwa karibu na vijana wa kiume. Huu ni wakati wa utendawazi. Kile kitu kiko nje nje. Ukitaka kutengeneza utatengeneza kwa auni, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha juhudi zako. Lakini ukiyataka uyakoroge, waache hivi hivi, alafu utakuja kunambia baadaye.